Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Hassan Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mtwara Ligula ni moja kati ya hospitali za muda mrefu hapa nchini ambazo miundombinu yake imechakaa sana. Katika jitihada za kuboresha miundombinu ya hospitali hiyo, kwenye bajeti ya mwaka 2020-2021 kiasi cha shilingi milioni 201 kimetolewa kwa ajili ya ukamilishwaji wa jengo la kuhifadhia maiti ambalo ujenzi wake umekamilika na vifaa vimenunuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021-2022 kiasi cha shilingi bilioni 1 kimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa majengo ya wagonjwa wa nje OPD, wodi za wanaume na wanawake, upasuaji, wodi ya uangalizi maalum na kichomea taka. Ukarabati huo unatarajiwa kukamilika Machi 2022. Asante.
Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri, lakini na swali la nyongeza, kwa kuwa hospitali ile ni hospitali kongwe na mpaka sasa hivi kwenye hospitali ya Ligula Mtwara haina x-ray mashine, lakini katika suala hilo la kutokuwa na x-ray mashine, huduma za theater kwa ujumla wake hazipo. Je, ni lini serikali sasa itaamua kututengenezea masuala mazima ambayo yanahusu package hiyo ya x-ray mashine pamoja na jengo la theater? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, je, ni lini serikali itaratibu swala zima la kutuletea madaktari bingwa, ambapo tuna shida ya madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa koo ambao vifo vinasababisha kuwa vikubwa sana kwenye hospitali hii? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Hassan Mtenga kwa ufuatiliaji wake wa kina sana kwa swala zima la hospitali ya mkoa, lakini sio tu hospitali ya mkoa, ujenzi wa hospitali ya wilaya kwenye wilaya yake. Swali lake la kwanza ni lini hospitali hiyo itapata x-ray lakini pamoja na vifaa vya theater. Kama ambavyo nimekuwa nikisema hapa, rais wetu miezi michache iliyopita alitoa bilioni 123 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na dawa kwa hospitali yake. Hiyo iko kwenye budget kwa ajili ya vifaa husika ambavyo ameulizia. Lakini swala la pili analoulizia mheshimiwa ni swala ambalo mimi na yeye kama ambavyo nimemuomba la madaktari kupelekwa kwenye hospitali yake. Na ni ukweli kwamba kuna tatizo la madaktari kwenye maeneo mengi tu, sio eneo la kwake, na kuna mkakati huo sasa wa ajira mpya ambazo zinakuja, tunamfikiria. Lakini mimi na yeye kama tulivyopanga tutaenda kwenye hospitali yake kufuatilia hospitali ya mkoa, tutakwenda pamoja, tutaona tatizo ni kubwa kiasi gani, tuone tunafanya nini kuhamisha sehemu zingine ili madaktari waweze kusaidia eneo hilo.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Naomba niulize, hospitali ya wilaya ya Hai imekuwa na changamoto kubwa sana ya majengo. Mpaka ninavyozungumza hatuna jengo la mama na mtoto, hatuna jengo la famasi, hatuna jengo la maabara, lakini pia walkways za kuwasiliana kwenye majengo haya hakuna. Je, serikali ina mpango gani ya kutujengea majengo haya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze kaka yangu Saashisha Mafuwe kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye wilaya ya Hai, hasa kwenye kufuatilia miundombinu tu sio tu ya hospitali ya wilaya, lakini zahanati zake, lakini vituo vya afya na hospitali ya Machame ambayo ni DDH ambayo ya kanisa. Moja, kuna kazi kubwa sana inafanywa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima pamoja na Waziri wa TAMISEMI dada yetu Ummy Mwalimu, ya kuhakikisha tunapata resources kupitia sources zingine ili tuweze tukamilisha miradi kama hiyo ambayo anaisema, ambayo inawezekana haijaingia kwenye bajeti kubwa ambayo sasa tumeipitisha. Mheshimiwa Saashisha, tukitoka hapa tuende pamoja tuangalie mkakati huo wa mawaziri wetu wawili, tuone namna gani inaweza kufanyika kupitia Global Fund. Asante sana.
Mheshimiwa Musa Simo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kuwa serikali imeendelea na ukarabati wa hospitali ya rufaa ya Mandewa. Nataka kujua tu ni lini itakamilisha ukarabati huo ili kuondoa adha inayojitokeza katika swala la kupata huduma ya afya katika mkoa wa Singida.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo tulishakwisha kusema hapa, kwa bajeti ya mwaka 2021/22 zimetengwa zaidi ya bilioni 57 kwa ajili ya kufanya ukarabati na ujenzi katika hospitali mbalimbali za rufaa hapa nchini. Hospitali aliyoitaja mheshimiwa hapa ni mojawapo hospitali ambayo iko kwenye mpango huo.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu hospitali ya rufaa ya Ligula, tuna ujenzi wa hospitali ya kanda ya Kusini Mtwara ambao naishukuru serikali imekamilisha kwa awamu ya kwanza. Je, serikali imejipangaje kuanza ujenzi awamu ya pili ya hospitali hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kama ambavyo amekuwa karibu sana kufuatilia ujenzi wa hospitali hiyo ya rufaa ya kanda. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwenye bajeti ya mwaka huu ni mojawapo ya hospitali ambazo zimetengewa fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi na kumalizia baadhi ya unit ambazo zilikuwa hazijamaliziwa, ni hospitali aliyoitaja.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la x-ray katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ligula, mimi niliuliza hilo swali bunge lililopita. Naibu waziri wakati ule Mheshimiwa Ndugulile aliniambia x-ray mashine ya mkoa wa Mtwara iko bandarini. Leo majibu ya naibu waziri anaongea dhifu, hakuna kitu kabisa. Mimi nataka tu kujua ile x-ray yetu ambayo tuliambiwa iko bandarini imeevaporate au vipi? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze dada yangu mpambanaji kwa swali lake zuri ambalo linahusu wananchi. Moja ni kwamba anasema kwamba x-ray hiyo ilikuwa iko bandarini na mpaka sasa haijafika kwenye eneo husika. Nikuombe dada yangu, ni tukimaliza maswali hapa twende mimi na wewe tukakae pale tufuatilie hiyo x-ray na tuweke utaratibu iweze kufika mapema inakotakiwa. Asante sana.